Halo?
Yes, hello.
Halo?
Unaongea na Steambet.
Ndio.
Umefanikiwa kujishindia milioni 500. Hongera sana, hongera sana.
Sijasikia nimeshinda milioni ngapi?
Umejishindia milioni 500 kutoka Steambet.
Uje unaongea na Digo uje Kiaraza?
Ni wewe pia tunakuangalia hapa kwenye mitambo yetu, ni wewe umejishindia milioni 500. Hongera sana. Kwa hiyo unapatikana wapi ndugu yangu?
Ah, napatikana Luvu.
Aha, basi punde utapigiwa kupatiwa maelekezo mbalimbali.
Sawa, subia. Milioni 500, sawa. Ah! Mimi Kiaraza milioni 500. Ah. Sasa jamani, mimi nitaiweka wapi? Nitatumiaje milioni 500? Ah.
Si jirani yangu huyu. Huyu Digo Kiaraza huyu bwana. Nimempata nini ndugu yangu huyu? Na matatizo mengine bwana haya. Sio na kifafa huyu. Hivi vifafa vya ukubwani hivi. Sasa ataamka kweli huyu? Bora iwe hivyo, bora uamke uniambie shida yako. Ah, niambie jirani, kimekupata nini wewe jirani?
Kichochwe?
Una kifafa?
Hapana.
Kumbe matatizo nini unalala hapa?
Chuchumani kuelekeze.
Nielekeze.
Ndugu yangu, nimepigwa simu na masuala kubeti beti huko duniani huko.
Wewe huyo. Ah, ndio, awe hapo, awe hapo.
Kubeti ndugu yangu, nikaambia hivi nimeshinda milioni 500. Mimi kushinda milioni 500 Kiaraza mimi kweli?
Sasa wewe unaniangusha bwana. Sasa ndio kama hata ukisikia mwanao si unajizalilisha rafiki yangu. Kwa sababu milioni 500 ndio kuzimia milioni 500 unazimia kwa sababu milioni 500. Milioni 500 bwana ndogo tu hiyo.
Sasa sikiliza, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, ni jirani yangu mpenzi, mpendwa, mimi milioni 500 nitakufa zaidi. Nimekupa wewe ya kwako, chukua.
Milioni 500 unanipa mimi?
Ndio, chukua.
Mimi.
Chukua haya milioni. Ah! Kichochwe?
Oa bwana Digo, vipi?
Kichochwe, eh?
Oa, kuna nini hapa? Shida nini?
Hapa bwana shida bwana hapa.
Bwana sikiliza. Mimi bwana
Vipi ndugu yangu? Umekula wewe?
Mimi nipo vizuri tu.
Eh?
Nipo vizuri bwana.
Ah.
Mimi bwana hapa nilipigwa simu na masuala ya kubeti beti duniani huko.
Ndio. Ndio.
Nikaambiwa wewe nimeshinda milioni 500.
Milioni 500?
Milioni 500. Nimepigwa simu, simu yangu ya. Du. Sasa nilivyoshinda milioni 500 nikasema a mimi pa kuweka sina. Nilichokifanya mimi sasa milioni 500 yangu.
Ndio.
Nilichokifanya mimi sababu ni ndugu yangu. Nikampa milioni 500 nikampa huyo. Mira yote nikambwaga bovu.
Ah ah.
Hadi hapo unapomwona hapo na mihela milioni 500.
Kwa hiyo huyu kazimia na kiwewe kili.
Du. Ah, Kobelo.
Ndio.
Hiki sio kiwewe. Sasa bwana Digo Kiaraza.
Ndio.
Mimi bwana, kwa sababu huyu Kobelo mimi ni rafiki yangu wa damu sana.
Ndio.
Damu kabisa, damu ujue.
Ndio.
Sio tumbo moja wala sio baba moja, ila damu.
Kumbe rafiki yako sana wewe.
Sana sana kabisa. Sasa mimi nilichokionelea mimi kama mimi kichwechwe.
Ndio.
Hiyo mihela hiyo. Hiyo milioni 500.
Ndio.
Apewe na Kobelo.
Ndugu yangu umependelewa.
We, milioni 500.
Umependelewa.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.